Of course, moja kati ya story ambazo zimetembea sana weekend hii hapa ni pamoja na story kuhusiana na Lavalava. Aha, kwa kweli Lavalava bwana ameistua kidogo mitandao. Aha, kwa weekend ya jana hiyo. Hii ni baada ya kuposti video akiwa na mzungu wake ambaye kwa sasa ndo anatajwa kuwa mpenzi wake, na wamekuwa wakila bata pamoja wakizunguka sana sana sana. Kwa hiyo sasa hivi Lavalava bwana ni kama amedondokea kwenye penzi la mtoto wa kizungu, hatari na nusu. Watu wanasema Lavalava mbona amesahau mpaka mziki jamani, mzungu ndo kamlevya hivyo eh? Watu wanamwaga comments nyingi sana, huku wengine wakijaribu kumfananisha na yule Sara ambaye alikuwa naye Harmonize, wakampa onyo bwana, kuwa makini bwana, hao watu hao, oho, yasija kukuta ya Harmonize mambo ya gombana, mwisho wa siku mnataka kugawana mali na nini, ndio hivyo. So watu wametoa comments kama hizi hapo tofauti tofauti. So ukipita kwenye ukurasa wake wa TikTok ndiko ambako ameziweka sana video hizi hapa ambazo yuko yeye pamoja na huyo bibie wa kizungu. Of course kuna comments nyingi sana. Aha, sasa ameweka video hizi na nitakuwa nakusomea comments za baadhi ya wadau wa mtandao huko ambao wamefika pale na kumwaga comments zao. Huyu hapa anasema niko single na enjoy maisha, amepata mzungu. Ningesema nikaacha mume wangu jamani ili niwe single ni enjoy, afu wewe umepata mzungu wa kuenjoy naye, mwenzenu unaumwa. Ningesema akinipenda mama inatosha, kashapendwa na mzungu huko. Wengi wanajaribu kufananisha, jamaa si aliimba niko single na nini katufanya na sisi wenyewe tumeanza kupotezea mapenzi yetu na nini, alafu mwisho wa siku yeye kapata mtu. Ningesema da, safari lazima Wasafi wajue Kiingereza. Mwingine da, vipi huyu jamani tena? Sasa sema yuko single huyu. Haya bwana. Ningesema da jamani, alafu akuache uimbe basi. Nasema da, Lavalava sasa hivi wajidai kweli kweli, mashura mpaka na thamani nikiwa mkubwa niwe kama wewe bro. Haya, ningesema da, wewe crush wangu amepata mtu. Haya, mwingine anasema da, huyu bwana bwana. Haya, mwingine anasema mbona sasa mzee wifi yetu? Ah, jamani. Mwingine sasa hivi anacheka, akishaachwa atarudi akilia na wimbo. Anyway, chenye najua hiyo wimbo haitakosa jina mzungu. More love from Lebanon. Haya, mwingine anasema da, mimi bado niko single bwana, nimeweka msimamo. Haya bwana, Love Bite kipenzi cha Walimwende, safi kabisa. Mwingine anasema kwa hiyo umesaliti chama la masingo. Ah, haya bwana. Mwingine anasema da, naona upo na shame bwana. Mwingine anasema akinipenda mama inatosha, ashapata mzungu, mimi ukweli inaniuma. So watu wamefunguka sana kuhusiana na Lavalava kuingia kwenye mahusiano haya na mzungu. Je, unaonaje? Wataenda mbali? Kile wanasema hivi, tunakumbuka ile show ya Diamond Zanzibar pale, ile full moonlight part. Ah, basi unaambiwa kule ndo Lavalava alijibebea huyu mzungu mpaka sasa hivi mambo ni mteremko. Anyway, comments hapo, lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa sasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.